Ntarobanura.
Mkristo hana ubaguzi.
Oya namba.
Hapana.
Umukristo akunda bose.
Mkristo anapenda watu wote.
Twumvise n'ijambo ry'umukozi w'Imana avuga muzobareke bose binjire, uko bari kose bazobinjire, kuko nta n'umwe muri twebwe dufise uburenganzira bwo kubacira urubanza.
Tumesikia neno la mtumishi wa Mungu. Amesema ya kwamba wache wote waingie jinsi walivyo waingie, sababu hakuna kati yetu ambaye iko na ile nafasi ya kuhukumu.
Oya, nta n'umwe afise.
Hakuna ambaye iko na nafasi ya kuhukumu.
Twebwe no kubasengera kugira ngo Imana ibakure mu ibyo bibazo.
Sisi ni kuombea wengine ili Mungu aondoe katika shida.
Hama Imana yonyene niyo ifise uruhare rwo guca urubanza, kubacira urubanza.
Alafu Mungu peke yake iko na nafasi ya kuhukumu.
Twebwe ni ukubakira no kubahindura mu ngeso zose barimo, kubahanura tutabababaza.
Sisi ni kupokea na kuwasaidia kubadilika katika tabia, kuwashauria bila kuwaumiza.
Imana idufashe cyane.
Mungu atusaidie.
Niambie yale umenitendea Bwana siwezi. Mara mbili mara tatu, mwalimu ndio mhubiri wetu.
Yale umenitendea Bwana siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Siwezi sahau kwa kuwa yote Bwana ni ushuhuda.
Siwezi ni ushuhuda. Yale umenitendea Bwana siwezi mimi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Siwezi sahau kwa kuwa yote Bwana.
Siwezi kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda. Yale umenitendea Bwana siwezi mimi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda. Siwezi sahau kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda. Sahau kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda. Shuhuda.
Urakoze Mwami Uhoraho, Mwami mwiza Nyiringabo, twongeye kuza imbere yawe Mwami, tugukenguruka dushima ukugene Mwami wongeye kuduha akanya keza ko kugushimira. Twagushimiye mu byiza byose wadukoreye Mwami Uhoraho. Nongeye kukwereka uyu mwanya mwiza Mwami Uhoraho, tugiye kuvuga ijambo ryawe. Ube natwe Mwami Yesu Kristo, duhezagire. Marayika wera Mwami amanuke hafi yacu, aturongore muri byose Mwami tuza gukora. Tubisabye tubyizeye Mwami kuza kubitugirira neza. Ni mu izina ryawe Yesu Kristo tubisabye, amen.
Amen, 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 amen. Karibu kwa neno la Mungu.
Welcome for the word of God.
Hatuwezi tukatoka hapa bila kusikia neno la Mungu.
We cannot live without hearing the word of God.
Kwa hiyo acha nichukue muda kidogo,
I'm going to take this short time.
huwa nyimbo zinanibariki sana. Nichukue dakika moja tu pambio moja
I'm going to take 1 minute to sing this chorus because it blesses me a lot.
sana kwa kuimba wimbo huu,
And we'll help each other in singing this song.
wimbo wa Kirundi
It's in Kirundi.
namba 91.
It's the number 91.
Sijui kama tunaweza tukachukua pambio mbili tu alafu ndio tunasimamisha, tunaendelea mengine.
I don't know if we can only sing two verses then stop.
Gitandara c'Imana reka ntungireko kubw'imbabazi zawe, kera waramenewe none ubu nkwihishemo ukuraka Zamani ilikuwa kwa kanisa hapa kwetu tunasimama hapa,
It was this same building where I taught this lesson.
ndo fundisho hili nilifundisha.
This is where I taught this lesson.
Ni fundisho kuhusu Mkristo,
And it pertains to Christianity.
fundisho kuhusu Mkristo.
It pertains to a Christian.
Najua tuko Wakristo katika kanisa hili,
I know that Christians in this church,
tuko Wakristo katika kanisa hili.
we are members of Christians in this church.
Najua tukishabatiziwa tunakuwa Wakristo, tunasogea kwenye meza ya Bwana.
And after we're baptized, we become Christians. We eat the Holy Communion.
Na kwa hiyo leo ndo tutajifunza.
And we'll learn about the word a Christian.
Kwa hiyo wengi huwa wanajui kwamba Ukristo ni nini,
Many do not know what Christianity is.
hawajue Ukristo ni nini.
They do not know what Christianity is.
Wanajua Ukristo ni Ukristo tu, ila Ukristo una mambo mengi ya kufuatilia,
They just think Christianity is just being a Christian. But being a Christian comes with a lot things to do.
ya muonekano.
The way you behave or you look.
Na leo ndo tunaenda kujifunza ili tupate kuelewa Ukristo kunatakiwa nini.
And we're going to learn about that today so that you may understand what a Christian is required of.
Naomba wasomaji wawe karibu.
I'll ask our readers to be close.
Da Esther najua yuko hapa
I know that Sister Esther is here.
na Mama Dorcas yuko hapa, na wataendelea kutusaidia kwa kusoma neno la Mungu ili twende haraka haraka.
And our Mama Dorcas is here too. They'll continue to help us to read the Word of God so that we can be fast.
Tusome Matendo ya Mitume
We'll read in the book of Acts.
11 mstari wa 26. Tunaweza kuiga kubyerekeye Ubukristo.
Tutajifunza kuhusu Ukristo.
Benshi bazi ko Ubukristo ni Ubukristo gusa.
Wengi wanazania kwamba Ukristo ni kukuwa tu Mkristo.
Umaze kuba Umukristo uba ubaye byose.
Wanasema kukuwa Mkristo hapo unamaliza.
Ariko tumenye ko Ubukristo, kuba Umukristo hari byinshi bikenerwa
Lakini kuwa Mkristo kuna mengi ambayo unapaswa kuyafanya.
kugira ngo ubikore, kugira ngo ubigumemo.
Kuna mengi ambayo unahitajika kufanya ili ubaki katika Ukristo.
Na nibyo tugiye kuwiga kuri uyu munsi.
Na hayo mambo ndio tunaenda kujifunza leo.
Turaza kusoma mu gitabo Ibyakozwe n'Intumwa,
Matendo ya Mitume, tutasoma Matendo ya Mitume sura 11
Byakozwe n'Intumwa 11 umurongo wa 26.
mstari wa 26.
Ndazi ko biza kugorana nabitege mu Kiswahili.
Nilitayarisha Kiswahili.
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kufundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Amen.
Amen.
Amubonye amujyana muri Antiyokiya, bamarayo umwaka wose bakorana n'ishengero, bigisha abantu benshi, kandi muri Antiyokiya niho abigishwa batanguye kwitwa Abakristo. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Aho yari Paulo na Barnaba
Huyo hapa ni Paulo na Barnaba.
nibo bigisha aba Bakristo, barigisha iby'Ubukristo, barigisha ijambo ry'Imana kugira ngo bamenye Umukristo ngo ni iki.
Ndio ambao waliwafundisha Wakristo. Waliwafundisha kuhusu Ukristo. Waliwafundisha neno la Mungu ili waelewe ya kwamba Mkristo ni nani.
Barize, bariga umwaka wose bariko bariga ijambo ry'Ubukristo.
Walijifunza kipindi cha mwaka mmoja, walifundisha kuhusu Ukristo.
Shengero ry'Imana, murumva ko Ubukristo atari ikintu coroshe.
Kanisa la Mungu. Kunasikia kwamba kuwa Mkristo sio kitu rahisi.
Bigishijwe umwaka muzima, bari biga kugira ngo bakomere ku Bukristo, bamenye icyo Ubukristo icyo ari cyo.
Walifundisha mwaka wote mzima. Waliwafundisha ili wasimame katika Ukristo, waelewe kama Ukristo ni nini.
Murumva ko bikomeye cyane.
Kwa hiyo tunasikia kwamba ni magumu.
Ubukristo ni ikintu gihambaye, kandi iri jambo ryavuye ku jambo Kristo.
Ukristo ni kitu ambacho ni kigumu. Hili neno lilitoka katika neno la Kristo.
Iri jambo ryavuye ku jambo Kristo, ariryo ryaje ryitwa Ubukristo.
Lilitoka katika neno Kristo. Maana yake wa Kristo.
Kubw'ivyo bize umwaka wose kugira ngo babimenye,
Kwa hiyo walijifunza mwaka yote mzima ili waelewe.
nk'uko n'abandi mu mashengero nakuriyemo, ishengero rya Pentekoste, twiga umwaka wose igice cyo kubatizwa
Sasa wengine makanisa ambayo tulikulia ndani, kanisa la Pentecost, tunajifunza mwaka wote mzima kuhusu ubatizo
kugira ngo tumenye Ubukristo ni iki.
ili tuelewe kama Ukristo ni nini.
Nitwabatizwa ni ibiki tuzogira, ni ibiki tutazogiramo, kugira ngo tubitahure.
Baada ya kubatizwa tutafanya nini? Ni nini ambayo tutaingia ndani ili tuelewe.
Kubw'ivyo Umukristo, Ijambo ry'ubukristo ni ijambo ryiza kandi ni ijambo ryo gutahura neza kugira ngo twame turimenya.
Kwa hiyo neno Mkristo ni neno nzuri, ni neno la kuelewa vizuri ili tuielewe.
Kubw'ibyo reka dusome kandi
Kwa hiyo tunaenda kusoma tena,
dusome mu gitabo ca Yohana
tutasoma katika kitabu cha Yohana sura ya 8
8:31 kugeza 32.
31 hadi 32.
Turaza tugenda twihuta, ariko ndabasabye mugende mwumviriza.
Tutaenda mbio mbio, lakini naweza penda muusikilize.
N'amajambo meza ashobora kuturongora mu nzira yacu y'ubukristo.
Ni maneno mazuri ambayo yanaweza kutuongoza katika Ukristo.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtafahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Amen.
Amen.
Yesu abwira Abayuda bari bamwemeye ati: "Nimwaguma mu ijambo ryanje, muri abigishwa banje by'ukuri, kandi muzomenya ukuri, kandi ukuri kuzobaha kwidegemvya." Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu niwe yivugiye, arababwira Abayahudi ati nimwaguma muri je, mugakurikirana ibyagezwe byanje, mukaguma muri jewe, muzoba abakristo b'ukuri, muzoba mubaye abanje, kuko muzoba muronse ubwidegemvyo,
Huyu Yesu ndiye alijisemea maneno. Aliambia Wayuda akasema, mkibaki ndani yangu, mnafuata maneno yangu, mkibaki ndani yangu mtakuwa Wakristo wa kweli, mtakuwa kama mimi, mtapata uhuru
kuko mwanyemeye, kuko mwagiye muri je, kuko mutampemukiye.
sababu mmenikubali, sababu mmebaki ndani yangu.
Abo Bayahudi nabo nibo bari bagiye hafi yiwe.
Hao watu ndio walikuwa karibu yake,
Ndazi Abayahudi benshi bamwe barakoze ibibi, ariko we avuga, Yesu avuga muri bamwe bamwemera ati nimwaguma muri je muzoronka umwidegemvyo ukwiye.
wengi walikuwa wamefanya mabaya, lakini akasema mkinikubali na mkibaki ndani yangu mtapata uhuru.
Namwe shengero, nimwaguma muri we muzoronka umwidegemvyo ukwiye.
Na nyinyi kanisa, mkibaki ndani ya Yesu mtapokea uhuru ndani yake.
Satani ntazobakoraho, ntazobashobora, nta na kimwe azobagira, kuko muzoba muri kumwe nawe, muzoba mufite umwidegemvyo mwiza mu izina ryawe Yesu Kristo.
Shetani hatawagusa, hatawaweza, hatawafanya chochote, maana mtakuwa na Yesu, mtakuwa na uhuru mzuri katika jina la Yesu.
Turasabye rero abakristo bita ko ari abakristo bame bari kumwe nawe, bame bari kumwe na Yesu, bakurikira ibyo Imana igomba, bagira mu byo Imana ishaka, kugira ngo ntibasubire muri ya nzira mbi, bongere batwegwe na wa mwasi.
Kwa hiyo tunaomba Wakristo ambao wanaitwa kama ni Wakristo wakuwe na Yesu, wakuwe na Yesu, wafanye yale ambayo Mungu anapenda, wafanye yale ambayo Mungu anataka, ili wasiende katika njia mbaya na wasiende na ule muovu.
Imana idufashe cyane.
Mungu atusaidie.
Kubw'ibyo turabandanya, naho muragenda nihuta cyane, ndasabye mugende namwe muraba ibyo mushobora gukuramo byobafasha mu iri jambo ry'Imana.
Kwa hiyo tutaendelea. Nilisema nitafanya kwa haraka, pia na nitawaomba na nyinyi mtoe maneno ambayo yatawasaidia katika neno hili.
Hama twongere dusome Yohana, dusome Yohana 14 ku murongo wa 15, n'umurongo umwe gusa.
Tutasoma tena kitabu cha Yohana mstari wa sura ya 14 mstari wa 15. Ni mstari mmoja tu.
Nimwankunda muzokwitondera ivyagezwe vyanje. Amen.
Mkinipenda mtazishika amri zangu. Amen.
Turumva ijambo ry'Imana riravuga ko ati nimwankunda, nimwakunda Yesu, nimwakunda Imana, mukitondera ibyagezwe byayo, muzokwitwa abana b'Imana.
Tunasikia kwamba neno la Mungu linasema eti mkinipenda, ukimpenda Yesu, ukimpenda Mungu, ukifuata maneno yake, tutaitwa wana wa Mungu.
Imana ihabwa icubahiro.
Mungu asifiwe.
Ni kwama tuyikunda, ni kwama dukurikira ibyagezwe byayo, kugira ngo twitwe abana b'Imana by'ukuri, kugira ngo tubigendere hamwe nayo, kuko byose bidutera abazoba bari kumwe natwe atugwanirira iyo ntambara.
Tukibaki kumpenda na tukifuata sheria zake, ili tuitwe wana wa Mungu, ili tutembee na yeye. Kwa maana yote yote ambayo atatukuta, Mungu atakuwa pamoja nasi, atatupigania.
Hama turacabandanya.
Bado tunaendelea, tunaenda kuangalia neno la Mungu kuhusu Mkristo.
Ubu rero tugiye kuraba ijambo ry'Imana ku byerekeye umukristo. Umukristo akwiriye kuba ari nde?
Mkristo anapaswa kuwa nani?
Umukristo mw'iyi si
Mkristo ndani ya ulimwengu huu
aronka ibibazo bimeze gute?
anakuwa anapokea shida gani?
Aguma ari umukristo nta mageragezwa aronka?
Je, Mkristo ni Mkristo bila jaribu?
Shengero ry'Imana, umukristo yamaze kuba umukristo aha kw'iyi si
Kanisa la Mungu, Mkristo akisha kuwa Mkristo ndani ya dunia hii
aguma atabiba ageragezwa aronka.
anaweza ishi bila jaribu.
Tumenye ko umukristo amaze kuba umukristo niho aba ageze gushikirwa N'amageragezwa, kandi amageragezwa ahambaye, amageragezwa amusubiza inyuma, amagerageza ashobora guta icyizero cy'ijambo ry'Imana.
Tuelewe ya kwamba Mkristo kisha kuwa Mkristo Hapo ndipo anaanza kujaribiwa na majaribu yaliyokuwa magumu, majaribu ambayo yanaweza kumrudisha nyuma, majaribu ambayo yanasababisha ukose matumaini ndani ya neno la Mungu.
Aho rero niho tugiye kwiga neza.
Hayo ndio tunaenda kujifunza sasa.
Reka dusome mu byakozwe n'intumwa
Acha turudi katika kitabu cha Matendo ya Mitume
11,
sura ya 11
n'umurongo wa 26.
mstari wa 26. Sura ya 11 mstari wa 26.
11, umurongo wa 26. Twari twahasomye hariya inyuma, ariko turaza kuhasoma kandi kugira ngo tubandanye n'amiga ayandi akurikira.
Tulikuwa tumesha pasoma, lakini tunaenda kuparudilia tena ili tuendelee na fundisho yetu.
Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Amen.
Nawe yogeza ngaho mu Kirundi nareke twari twahasomye.
Tulikuwa tushapasoma kule, kusoma Kirundi.
Na icyo gituma tuvuga ijambo rivuga ngo bigishijwe,
Ndio maana neno linasema ya kwamba wamefundishwa, walifundishwa kuhusu Ukristo.
barigishwa iby'ubukristo. Kandi icyo gihe cyari ikinjana cya mbere.
Ilikuwa karne ya kwanza.
Aho niho Paulo na Ntuze na Barnaba bigisha,
Hawa ni wakina Paulo na Barnaba,
barabigisha iby'ubukristo, barabigisha iby'ubukristo.
waliwafundisha watu kuhusu Kristo, wakafundisha watu kuhusu Kristo.
Umwaka muzima urahera, umwaka wose urahera, baye biga iby'ubukristo.
Mwaka ukaisha, mwaka wote ukaisha, wakifundisha kuhusu Kristo.
Aho niho batangiye kwitwa abakristo.
Hawa ndio walianza kuitwa Wakristo.
Aho niho batangiye kwitwa abakristo.
Hawa ndio walianza kuitwa Wakristo.
Hari mu kinjana cya mbere
Ilikuwa katika karne ya kwanza
niho bishwe abakristo.
ndio waliitwa watu wa Kristo.
Tubandanye dusome Matayo 28
Tutasoma tena katika kitabu cha Mathayo 28
ku murongo wa 20.
mstari wa 20.
Ndaza kwihuta rwose, ariko ndazi iri jambo rirabafasha cyane.
Nitakuwa haraka kwa hiyo, lakini najua kwamba hili neno litakusaidia.
Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amen.
Mubigishe kwitondera ibyo nabageze byose. Umve ndi kumwe namwe iminsi yose gushitsa ku muhero w'isi. Amen.
Yesu akamwambia, mwafundishe niliyowaagiza yote. Abona mubigishe ibyo nababwiye byose,
Wafundishe yale yote ambayo nimewaambia nyinyi,
byose mubibigishe.
yale yote ambayo nimewaambia muwafundishe.
Muweze kubigisha, ati nanjye nzoba ndi kumwe nanyu muri byose, nzoba ndi kumwe nanyu.
Mkisha kuwafundisha, eti na mimi nitakuwa na nyinyi katika yote, nitakuwa na nyinyi.
Nimwafata ibyo nababwiye byose,
Mkishikilia yote ambayo nimewaambia,
uko muzoba mubaye abakristo banje, nanjye nzoba ndi kumwe nanyu muri byose bizoba kuri mwebwe, nzoba ndi haruhande yanyu, nzoba ndiko ndabagwanirira, kuko mwabifashe byose, mwabaye abanje, mwabaye aba Yesu, mukamukwirikira mu byagezwe byose, mukamukwirikira Yesu mu byagezwe byiwe byose, by'Imana byose, na Yesu azoba ari kumwe nanyu.
sababu mtakuwa wangu na mimi nitakuwa nanyi katika yote ambayo yatawatokea. Nitakuwa nanyi, nitakuwa nawapigania, sababu umeshikilia yote, umekuwa wangu, umekuwa wa Yesu, na mkamuita katika yote, mkafuata Yesu katika maagizo yake yote ya Mungu yote, na Yesu atabaki kuwa nanyi.
Imana iduhezagire cyane kandi idufashe
Mungu atubariki sana na tusaidie
gufata ibyagezwe by'Imana,
kushikilia maagizo ya Mungu.
ibyo byose yatubwiye kugira ngo tubikurikirane,
Hayo yote alituambia ili tuyafuatilie,
kuba abakristo b'ukuri.
kukuwa watu wa Kristo wa kweli.
Ntushobora kwitwa umukristo ukibwira mu bintu by'isi, ukigwira mu bintu ugafata ibi ugafata n'ibindi.
Hawezi ukaitwa mtu wa Kristo kama bado unatembea katika mambo ya dunia, kama bado unashika haya na yale.
Bisaba kuguma hagati, ukaja mu ruhande rw'Imana, ugafata ibyagezwe byayo ukabikwirikiza kuko nawe abivuze, mukabishitsa, nawe azoba ari kumwe natwe.
Inakupaswa kubaki katikati, kubaki katika upande wa Mungu, ukaushikilia maagizo yake na kuyafuata. Na yeye gisi amesema uyafikishe, na yeye atakuwa pamoja nasi.
Shengero ry'Imana, ndazi ko turi abakristo twese, ndazi ko twese dukoraniye ngaha turi abakristo, naho harimo benshi batarabatizwa, ariko ndazi benshi muri bo ntitwaba babatizwa ari abakristo.
Kanisa la Mungu, najua ya kwamba sote ni Wakristo. Najua kwamba sote ambao tuko hapa ni Wakristo, hata kama kuna wale ambao hawajabatizwa, wengi wetu tumesha kubatizwa.
Mbega Ibyo Imana igomba nk'uko ijambo ryayo rivuga ngo mubyakire byose mubigumye, ibyo nabategeje ko mugumya, nanjye nzoba ndi kumwe namwe.
Je, tunafanya yale ambayo Mungu anapenda tufanye kama vile neno lake linasema, eti muyafuate yote kama vile nilivyowaamuru, nami nitakuwa nanyi.
Murabizi, iyo tuhama duterwa n'ibigeragezwa
Unajua, sasa tunakuwa tunapitia katika jaribu, wala tunapiganishwa na mapepo.
canke duterwa n'amadayimoni, twama tuneshwa kuko tutizeye by'ukuri.
Tunashindwaka ni juu hatuna imani ya kweli.
Twama tuneshwa kuko tutizeye by'ukuri,
Tunashindwaka juu imani yetu haiko ya kweli,
kuko iyo twizeye
sababu hatuamini.
ntabwo dushobora kuneshwa,
Tukiamini hatuwezi tukashindwa, sababu Yesu yuko pamoja nasi, iko natupigania.
kuko abari kumwe natwe hajya nyine, abariko aratugwanirira, abashimye nawe ngene bashimye, bakuwe mu bibazo bihanitse, ahari bagiye gupfa, bagiye guhura n'urupfu, ariko Imana irabakingira kuko bazi Imana icyo ari cyo.
Wale ambao wameshukuru waliondolewa katika shida. Wale ambao walikuwa wanaenda kufa walikutanana na kifo, lakini Mungu akawazuilia, sababu wanamjua Mungu kama ni nani.
Rero n'ubu nyene, shengero ry'Imana, tube n'umutima wo kwizera, tube n'umutima wo gukunda Imana, tube umutima wo kubahana nk'abana b'Imana, tudacamo ibice.
Kanisa la Mungu, tuwe na moyo wa imani, tuwe na moyo wa kumpenda Mungu, tuwe na moyo wa kuheshimiana kama wana wa Mungu, bila kukatika katikati.
Ngo uyu nomubwira ibi, ujya nawe sinomubwira ibi byanje.
Aseme huyu nitamwambia haya, ule naye siwezi mwambia vitu vyangu.
Ibyo ntabwo uzobura umukristo.
Hapo wako Mkristo.
Umukristo ntarobanura, oya namba.
Mkristo hana baguzi, hapana.
Umukristo akunda bose.
Mkristo anapenda watu wote.
Twumvise n'ijambo ry'umukozi w'Imana avuga muzobareke bose binjire, uko bari kose bazobinjire, kuko nta n'umwe muri twebwe dufise uburenganzira bwo kubacira urubanza.
Tumesikia neno la mtumishi wa Mungu, amesema ya kwamba wache wote waingie jinsi walivyo, waingie, sababu hakuna kati yetu ambaye iko na ile nafasi ya kuhukumu.
Oya, nta n'umwe afise.
Hakuna ambaye iko na nafasi ya kuhukumu.
Twebwe no kubasengera kugira ngo Imana ibakure mu ibyo bibazo.
Sisi ni kuombea wengine ili Mungu aondoe katika shida, alafu Mungu peke yake
Hama Imana yonyene niyo ifise uruhare rwo guca urubanza, kubacira urubanza.
iko na nafasi ya kuhukumu.
Twebwe ni ukubakira no kubahindura mu ngeso zose barimo, kubahanura tutabababaza.
Sisi ni kupokea na kuwasaidia kubadilika katika tabia, kuwashauria bila kuwaumiza.
Imana idufashe cyane.
Mungu atusaidie,
Bose baje aho ahari, Imana nayo iraba ingene ishobora kubagirira neza.
na Mungu atawatendea mema, na sisi tukiendelea kuwaombea jinsi alivyomwacha akuje.
Natwe tubandanye kubasengera uko ari kose, murekaze. Hama abakozi b'Imana bavuga ijambo ryayo,
Watumishi wa Mungu watasema neno la Mungu.
hazogera igihe Imana izomukoraho agahinduka akaba umukristo w'ukuri.
Wakati itafika, Mungu atagusa watu na hao watu wanabadilika, wanakuwa Wakristo wa kweli.
Kubw'ivyo ijambo ry'Imana ritwigisha kuba tubaha Imana.
Kwa hiyo neno la Mungu linatufundisha kumheshimu.
Reka dusome igitabo cya Timoteyo wa mbere
Acha tusome katika kitabu cha Timotheo wa kwanza
2 ku murongo w'9,
sura ya 2 mstari wa 9
hama tubandanye kuri 10.
alafu hadi 10.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu, adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Amen.
Amen.
Kandi n'abagore nyene ndagomba ko bambara imyambaro biberanye, bagendane urupfasoni no kwitonda, kandi badashazisha gutsiba umushatsi, kandi canke izahabu canke imaragarita canke impuzu z'igiciro kinini, ariko basazishe igikorwa vy'ingeso nziza nk'uko bikwiriye abagore bavuga yuko bubaha Imana. Amen.
Amen. Turumvise ijambo ry'Imana uko rivuga,
Tumesikia jinsi neno la Mungu limesema
uko kuba umukristo kose
kukuwa Mkristo wote ule
n'imyambaro nayo nyene irimo, no kwifata neza imbere y'Imana bijanye n'imyambaro.
na mavazi pia nayo yanahusika. Kujishika vizuri mbele ya Mungu.
Uwizeye Imana, ukunda Imana, amenya uko yifata, amenya uko yambara.
Ukimwamini Mungu, ukimpenda Mungu, ajue jinsi ya kujichukua, ajue jinsi ya kuvaa,
Si ukwambara impuzu izo arizo zose,
sio kuvaa namna yoyote ile,
si ukuvuga ngo ni abagore gusa.
sio kusema wanawake tu,
Nayo ijambo ry'Imana rivuze abagore ndetse n'abagabo.
hata kama neno la Mungu linasema wanawake pia na wanaume.
Hariho abagabo bambara impuzu zitari nziza,
Kuna wanaume wanavaa mavazi ambayo hayapendezi,
ariko twerekane ko turi abakristo.
lakini Kwamba sisi ni Wakristo.
Twambare impuzu zidukwiriye,
Tuvale mavazi ambayo yanatuenea na kutusitiri.
twambare twifutse.
Tujisitiri.
Niko ijambo ry'Imana rivuga.
Hivi ndivyo neno la Mungu linasema.
Hari igihe dushobora kubivuga nk'abakozi b'Imana, bikabonekana ko mengo turarengeye.
Tunaweza sema haya kama watumishi wa Mungu. Yanaonekana kwamba tumezidisha.
Oyaye, ni ijambo ry'Imana, nibidushira imbere y'Imana,
Hapana, ni neno la Mungu. Hayatuweke mbele ya Mungu.
nibidushira mu shusho nziza n'Imana.
Hayatutie katika uso wa uzuri wa Mungu.
Ntushobora kwambara ukambara impuzu ikwereka igikaraza cyose,
Hauwezi ukavaa manguo ambayo yanakuonyesha wewe wote, alafu unasema eti wewe ni Mkristo.
ukavuga ngo uri umukristo. Haba hariho akantu kahaze mwaho.
Hapo kuko kwa kitu ambacho kanajificha.
Kubw'ibyo ni ukwambara tukwikwiza, bakenyezi ni ukwambara tukwikwiza kugira ngo tubonekane ko turi abana b'Imana.
Kwa hiyo ni kuvaa tukijisitiri. Wanawake wajisitiri ili tuonekane kwamba sisi ni wana wa Mungu.
Kandi twari kuraba n'abana bacu ibyo byose tutagomba.
Pia yale ambayo hatupendi
Twebwe abakuze, twebwe abavyeyi, tugerageze kubikora mu bana, tugerageze abana tubambike impuzu zibakwiye,
sisi wakubwa, sisi wazazi, tujitahidi tuyatoe katika watoto. Tujitahidi tupatie watoto mavazi ambayo yanawaenea,
tubambike impuzu zibakwiye, bakure bazi ukwambara kwiza.
wakuwe wakijua jinsi ya kuvaa vizuri.
Imana iduharire cyane.
Mungu atusaidie.
Birababaje iyo tubona turi abakristo,
Yanatia huzuni kuona Wakristo tuko wazazi,
turi abavyeyi b'abana, muri bijya bintu twanka nyene ariyo twongera tukaza gukorera abana.
si vile wenye hatupendi ndio wenye tunafanyia watoto wetu.
Urumva turabazi.
Nasikia hapo hatuwapendi.
Kandi
Na hayo yote,
mw'ibyo byose baye bakora bitabereye Imana, bibabaza Imana, bituma byegeza imiyaga mibi
katika yote ambayo wanayafanya, ambayo yampendezi Mungu, ambayo yanaumiza Mungu, yanavutia mapepo wachafu ndani ya familia zetu.
mu miryango yacu, kuko bijya bibi nibyo Satani yisunga,
Sababu yale mambo mabaya ndio shetani yanamvutia, ndio yenye anashikilia
nibyo Satani yisunga kugira ngo ahonye Mpwemu Yera iri mu bugingo bwawe.
ili aondoe Roho Mtakatifu aliyokuwa ndani ya nafsi yako.
Murazi ko urashobora kuba uri umukristo by'ukuri, ariko muri urya rugo rwawe akaba ariho umwe atararonka ubukristo neza, akigiragira mu by'isi.
Unajua unaweza kuwa Mkristo wa kweli, lakini ndani ya nyumba yako pako mtu ambaye hajaokoka vizuri, bado anatembea katika mambo ya dunia ndani ya familia zetu
Satani niyo yurirako no kuri twebwe twenyene, kugira ngo Imana itunezerererwe, kugira ngo Imana ibe hafi yacu.
na sisi wenyewe, ili Mungu atufurahie na ili Mungu awe karibu yetu.
Tubandanye dusome Timoteyo wa kabiri
Tutaendelea tukisoma Timotheo wa pili
3:12,
sura ya 3 mstari wa 12.
n'umurongo umwe dusoma gusa.
Tutasoma mstari mmoja tu.
Bari muri Kristo Yesu bose bazohamwa. Amen.
Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Amen.
Abakeneye
Wale ambao wanahitaji,
bajya bagendera mu by'Imana ishaka,
wale ambao wanatembea katika mapenzi ya Mungu,
mu buzima bw'Imana ishaka,
ndani ya maisha ambayo Mungu anayapenda, Yesu atakuwa pamoja nao.
Yesu azoba ari kumwe nabo. Kubw'ivyo tugire mu by'Imana ishaka.
Kwa hiyo tutembee katika mapenzi ya Mungu.
Tubandanye dusome Matayo 5,
Pia tutasoma kitabu cha Mathayo sura ya 5.
hasigaye ibice bibiri. Matayo 5 ku murongo wa 11.
Mathayo sura ya 5 mstari wa 11.
Hama tuvuye ngaho tuje dusoma Petero wa mbere 4 ku murongo wa 3 kugeza kuri 4.
Alafu tukimaliza tutasoma Petro wa kwanza mstari wa 4, 3 hadi 4.
Aho ni ho tuca twugorera.
Hapo ndio tutamalizia.
Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Amen.
Amen.
Namwe muzoba muhiriwe aho bazobatuka bakabahama bakabarementaniriza ibibi byose babampoye. Amen.
Amen. Aho rero dushitse ahantu hakomeye cyane
Hapa tumefika mahali pagumu sana kuhusu Mkristo.
ku byerekeye by'umukristo. Umukristo ni ukwiyubara n'abantu b'isi. Umukristo akwiye kwiyubara n'abantu b'isi.
Mkristo anapaswa kuwa tofauti na watu wa dunia.
Bajya bose mwagendana,
Wale wote ambao unatembea nao,
bakora mwe byose bibi, ariko wowe ukavamo ukizera.
wale ambao walikuwa unafanya mabaya nao, lakini ukitoka unaamini,
Abo rero umaze kuvamo, bajya basigaye mu by'isi, ntibashobora kubinezererwa, ntibashobora kubinezererwa.
kisha watoka, wale ambao wamebaki ndani ya Mambo ya dunia hawezi wakafurahia, hawatafurahia.
Kubw'ibyo ni ukuba hange cyane, kuko bajya basigaye bazojigitwa, bazoshavura, babone uyu muntu atuvuyemo, nabo bazotangura kugutera intambara, bazokubwira amajambo akubabaza, bazokubwira ibikubabaza bigusubiza inyuma.
Kwa hiyo ni kukuwa makini sana, sababu wale ambao wamebaki wataumizwa wakiona huyu mtu ameondoka, nao wataenda kukupiga vita, watakwambia maneno ya kukuumiza, watakwambia mambo ya kukurudisha nyuma, lakini wewe baki na Yesu, kwa sababu umetoka ndani ya mambo ya dunia.
Ariko wowe gumana na Yesu, kuko iby'isi wabivuyemo. Bazokubwira ibikubabaza byo cyane
Watakwambia mambo ya kukuumiza ili na wewe urudi nyuma,
kugira ngo nawe usubire inyuma, kugira ngo usubire iyo wavuye.
ili urudi mahali ambapo umetoka.
Na nico gituma iryo jambo ry'Imana ribivuga
Na ndiyo maana hili neno linasema
ati bazokubwira amajambo akubabaza
eti watakusingizia na watakwambia maneno ya kukuumiza, watakuongelea mambo mabaya
y'ubwoko bwo aribwo bwose bubi kugira ngo usubire inyuma.
ili urudi nyuma.
Ariko wewe Mukristo, gumana na Yesu, guma mu byagezwe by'Imana, ntugasubire inyuma, ariko ugume usenga Imana kugira ngo ikugwanirire.
Lakini wewe kama Wakristo, baki na Yesu, baki katika maagizo ya Mungu na usirudi nyuma, bali uendelee ukiomba Mungu ili Mungu akupiganie.
Tubandanye dusome igitabo cya Petero wa mbere,
Alafu tunaenda kusoma Petro wa kwanza, hapo ndipo tunaenda kumalizia
ariho tugiye guhereza. Petero wa mbere 4 ku murongo wa 3 kugeza ku murongo wa 4, aho niho tugiye guhereza.
Petro wa kwanza sura wa 4 mstari wa 3 hadi mstari wa 4.
Dusome mu izina rya Yesu Kristo. Kuko igihe caheze gihagije gukora ivyo abanyamahanga bakunda gukora, no kugendera mu ngeso z'isoni nke, izo kwifuza kunogwa n'imivinyu, kudandahirwa, kurundana aho bateretse n'ibizira vyo gusenga ibigirwamana. Birabatangaza yuko mudafatanya nabo kwirukira mu birenze urugero vy'ubuhumbu bakabarementaniriza. Amen.
Amen.
Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali, mambo ambayo wao huona kuwa ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule sio usio na kiasi, wakiwatukana. Amen.
Amen. Turumvise ijambo ry'Imana.
Tumesikia neno la Mungu.
Imbere yo gukizwa duca mu by'isi.
Kabla ya kuokoka tunatembea ndani ya mambo ya dunia.
Ati mw'ibyo by'isi byose twagiyemo igihe kirekire,
Neno linasema yale yote ambayo tulitembelea ndani,
byinshi twakoze biseseme imbere y'Imana,
mengi tuliyafanya ambayo hayampendezi Mungu,
babidondaguye ngaha:
wameongelea hapo: kuulewa, kupigana na mengine mengi ambayo yametajwa.
ububoregwa, kugwana n'ibindi byinshi bavuze ngaha, ngira mwabyumvise.
Nikizani tumeyasikia.
Twabivuyemo kera, twarabigiriye mu minsi miremire, turabivamo kandi tubivuyemo
Tumeshatoka ndani ya hayo mambo, tuliishi ndani kwa wakati mrefu, kisha sasa tumeondoka. Wakati tumetoka katika hayo maisha,
haca haza ibindi by'ibigeragezo.
sasa majaribu yanatokea.
Amageragezo niyo yabatanguye.
Majaribu sasa yameanza.
Abo bose bakora ibibi,
Wale wote ambao wanafanya mabaya,
bajya bose mwagendanye mu bihe byinshi, mukora ibyo byose bitandukanye, batangura kujigitwa, batangura kubona nabi, bagatangura kukuremanteranya ibintu byinshi,
wale ambao wametembea katika nyakati nyingi, tukifanya hayo yote mambo tofauti, wanaanza kuona vibaya, wanaanza kukusema kwa mengi, wanakuambia mengi ambayo yanakuumiza.
bakubwira byinshi bikubabaza, bagatangura Satani akabarungika iwawe kugira ngo bakugerageze, kugira ngo bakugerageze, kugira ngo bagute mu mutego muri bimwe byose wareka mu myaka myinshi wakora kandi ubikorana nabo, bakababara nuko wabivuyemo.
Shetani anawatuma kwako kwenu ili wakujaribu, ili wakujaribu, ili wakutupe katika mtego. Na yale mambo yote ambayo umeacha, yale mambo mengi ambayo uliyafanya, ulikuwa ukifanya nao, lakini wakaumia sababu umeacha.
Uyo ni Satani nawe ababara kuko wabivuyemo, akarungika intwaro ziwe kugira ngo zikugwanye, kugira ngo zigusubize muri byo.
Huo ni shetani anaumia sababu umeacha, kisha anatuma silaha zake ili zikupiganishe, ili hizo silaha zikurudishe.
Ariko guma muri Yesu, guma muri Yesu, guma muri Yesu kugira ngo uneshe iyo ntambara.
Lakini baki katika Yesu, baki ndani ya Yesu, baki ndani ya Yesu ili ushinde hiyo vita.
Bazokuvuga byinshi, bazoguteranya n'imiryango,
Watakusema mengi, Chonganisha na familia,
Ariko ntuzoveko mu buntu bw'Imana.
lakini usiondoke katika mapenzi ya Mungu.
Ntusubire mu ibyo byose.
Usirudi katika yale mambo yote ya zamani.
Hazoza ibintu biteranye ubwoba,
Mambo mengi yatakutokea ya kutisha,
benshi bakwange, ariko ntuzoveko.
wengi watakuchukia, lakini usiondoke.
Guma muri Yesu, ntusubire muri Yesu.
Baki ndani ya Yesu, baki ndani ya Yesu, na Mungu atakusaidia.
Imana izogufasha, Imana izokurwanirira, Imana izoba hafi yawe nk'uko ijambo ry'Imana ribivuze.
Mungu atakupigania. Mungu atabaki pembeni yako kama vile neno limesema.
Aha ijambo ry'Imana twize kuri uyu munsi rigarukiye ngaha.
Hiyo neno ambalo tumejifunza leo inaishia hapa,
Imana ibahezagire mwese.
na Mungu atubariki sote.
Urakoze Mwami Uhoraho, nongeye kugushimira Yesu Kristo nk'uko ijambo Mwami warimpaye kugira ndarigaburire ishengero Yesu Kristo. None Mwami ndabishikanye, ubane n'abo